Hii ni Simulizi 255 na hii ni simulizi ya mapenzi na usaliti. Simulizi yetu inaanzia hapa. Simulizi yetu inaanzia kwenye kijiji kinachofahamika kama Kilala. Kilikuwa ni kijiji sehemu tulivu yenye mandhari nzuri ya asili, milima iliyozunguka na miti ya miembe ikitandaza kivuli chake barabarani. Hapa ndipo Anna alikulia akiwa ni msichana mchangamfu mwenye ndoto za maisha ya furaha. Alikuwa amefanikiwa kupata kazi nzuri katika mji wa Arusha, lakini moyo wake uliendelea kuvutwa kurudi kijijini alipokuwa na rafiki zake na marafiki zake wa utotoni. Hata hivyo, kuna kitu kingine kilichomvutia zaidi kurudi nyumbani kwao Kilala mara kwa mara, na kitu ambacho kiliweza kumvutia kurudi nyumbani kwao maeneo ya Kilala mara kwa mara kutokana na mvulana anaitwa Michael. Michael alikuwa mrefu, mwenye sura ya kupendeza na mwenye akili za kibiashara. Aliendesha biashara za maduka ya nafaka kijijini ambayo ilimfanya awe na hadhi ya kuheshimiwa. Alikuwa maarufu kwa upole wake na jinsi alivyoweza kuwasaidia watu wa kijiji wakati wa shida. Hapa ndipo Anna alipoanza kumpenda zaidi. Walikutana kwa mara ya kwanza katika sherehe ya harusi ya ndugu wa karibu wa Anna, na tokea siku hiyo urafiki wao ulianza kukua kwa kasi. Wakati walipoanza kuzungumza mara kwa mara, Anna alihisi kuwa amepata rafiki wa kweli. Michael alikuwa na uwezo wa kuleta faraja kwa Anna kila alipokuwa na matatizo kazini au nyumbani. Siku moja walitembea, walikuwa pamoja kando ya mto, wakicheka na kuzungumza juu ya maisha yao. Urafiki wao uliendelea kukua na hatimaye uligeuka kuwa zaidi ya urafiki wa kawaida. Siku moja baada ya kuwa pamoja kwa miezi 6, Michael alimuita Anna kwenye bustani ya kijiji. Walikaa chini ya mti mkubwa wa miembe huku jua likianza kuchwea. Mandhari ilikuwa ya kuvutia, upepo mwanana ukipuliza na sauti za ndege zikiimba. Michael aliweka mkono wake kwenye bega la Anna na kumtazama kwa macho ya upendo. Michael alisema kwa sauti ya upole, "Tumekuwa tukitembea pamoja kwa muda sasa, na kila siku unakuwa na furaha zaidi kuwa nawe. Unanifanya nihisi kuwa na sababu ya kuendelea mbele. Nimekuwa nikifikiri juu ya jambo moja na nadhani wakati umewadia." Anna alihisi moyo wake ukianza kudunda kwa kasi. "Nini hichi Michael?" aliuliza, sauti yake ikiwa na wasiwasi kidogo, lakini ikaficha hisia za furaha. Michael aliinuka polepole, akaingiza mkono mfukoni na kutoka na kisanduku kidogo cha rangi ya dhahabu. Alipiga goti moja chini na kumfungulia kisanduku kile. Ndani yake kulikuwa na pete yenye lulu ndogo iliyong'aa. Michael akamuuliza Anna, "Nataka kuuliza, je, utakuwa mke wangu?" Macho ya Anna yalijaa machozi ya furaha. Hakutegemea ombi hili kufika haraka kiasi hiki, lakini alijua kuwa moyo wake tayari ulijibu kabla hata ya kumaliza swali. Alikubali kwa kichwa huku akimkumbatia Michael kwa nguvu. Ulikuwa wakati wa furaha isiyo ya kifani kwa wote wawili, na kijiji kizima kilianza kujua habari hiyo ndani ya muda mfupi. Hii ni Simulizi 255. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zingine nyingi kabisa. Tunaendelea. Mara baada ya miezi kadhaa iliyofuata, walipanga uchumba wao kwa shauku. Familia zao ziliunga mkono na kila mtu alikuwa akisubiri kwa hamu siku yao ya ndoa. Anna aliendelea na kazi yake mjini, lakini kila mwishoni mwa wiki alirudi kijijini kushiriki mipango na Michael. Kila kitu kilionekana kuwa kizuri, lakini wakati mwingine furaha kubwa huja na kivuli cha wasiwasi nyuma yake. Miaka 2 ilikuwa imepita tangu Michael alipomvisha Anna pete ya uchumba. Wakati huo alikuwa akifanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya harusi yao ambayo ilipangwa kufanyika baada ya miezi 6. Walikuwa na mipango mizuri sana, sherehe kubwa yenye wageni wengi, chakula kitamu na muziki wa kukata na shoka. Anna na Michael walikuwa wakiishi kama wanandoa tayari, ingawa walikuwa bado kwenye uchumba rasmi. Hata hivyo, kila kitu kilianza kubadilika polepole. Michael ambaye alijulikana kwa uaminifu wake na upendo wake wa dhati kwa Anna, alianza kuonyesha tabia za ajabu. Alikuwa akionekana kuwa na wasiwasi na mara nyingi hakuwa na muda wa kutosha kwa Anna kama zamani. Alikuwa akitoa visingizio vya kazi nyingi au safari za kibiashara nje ya kijiji. Kama tunavyojua, kwenye mapenzi hakuna ubize. Sawa, tunaendelea na simulizi yetu ya Mapenzi na Usaliti. Usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Mara baada ya Michael kuanza kujiweka ubize, na kama tunavyojua kwenye mapenzi hakuna ubize, Anna alianza kuhisi kuwa kuna jambo linaloendelea, lakini kila alipojaribu kumuuliza Michael kuhusu hali yake, alikana kuwa hakuna tatizo lolote. Ni kazi tu, alisema kwa kawaida. Ninajaribu kuhakikisha kuwa tunakuwa na maisha mazuri baada ya harusi, usiwe na wasiwasi. Lakini moyo wa Anna haukupata utulivu. Alianza kupata habari kutoka kwa marafiki zake kuwa Michael ameonekana mara kwa mara akiongea na msichana mmoja mpya aliyekuwa amekuja kijijini hapo. Alikuwa msichana mrembo aliyeitwa Monica, ambaye alihamia kijijini hicho hivi karibuni kufanya kazi kama mwalimu. Wakati Anna alipoulizia juu ya Monica, Michael alimkatalia kwa nguvu. Yeye ni mwalimu tu, hakuna kitu cha ziada, alisema Michael. Hata hivyo mambo hayakuwa sawa. Michael alianza kutumia muda mwingi zaidi nje ya kijiji, akisema anaenda kwenye safari za kibiashara. Lakini Anna hakuwa na hakika kama kweli alikuwa akifanya biashara au kulikuwa na jambo jingine linaloendelea. Anna alichanganyikiwa sana, akihisi kama amenaswa kati ya upendo wake kwa Michael na mashaka aliyokuwa nayo. Mwishowe Anna aliamua kuchukua hatua. Alimfuatilia Michael bila kumwambia. Siku moja aliamua kumfuata kwa siri baada ya kusema kuwa anaenda kwenye safari ya kibiashara kwenye kijiji jirani. Alimuona akipanda gari moja na Monica na walienda kwenye nyumba moja ndogo iliyo nje kidogo ya kijiji. Alipokaa nyuma ya kichaka akiwatazama, alihisi moyo wake ukivunjika vipande vipande. Michael na Monica waliingia ndani ya nyumba ile na haikuchukua muda mrefu kabla ya Anna kuhisi kuwa hakuwa na haja ya kuendelea kutazama zaidi. Alijua kuwa mashaka yake yalikuwa ya kweli. Machozi alimtiririka usoni mwake akiwa ameshikilia tumbo lake kwa maumivu ya ndani. Hakuamini kuwa mtu aliyempenda kwa dhati na ambaye alikuwa tayari kuolewa naye angeweza kumuumiza kwa njia hii. Kwa hasira na uchungu, Anna alirudi nyumbani bila kusema neno. Usiku ule alikuwa na wakati mgumu wa kulala, mawazo yakiwa yamejaa maswali bila majibu. Je, kwa nini Michael alifanya hivi? Aharibu kila kitu alichokuwa nacho? Je, mapenzi yao yalikuwa ni ya uongo tu? Siku iliyofuata, Anna aliamua kumkabili Michael moja kwa moja. Alimuita nyumbani kwake ambapo walikaa kwenye sebule wakitazamana. Michael aliweza kuona kuwa kuna kitu kizito kilikuwa kinamsumbua Anna, lakini hakuwa tayari kwa kilichofuata. Michael, Anna alianza kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu. Najua kila kitu, nimeona kila kitu jana ulipokuwa na Monica. Michael alishtuka, macho yake yakishangaa kwa mshangao mkubwa. Alijaribu kujitetea lakini Anna alinua mkono kuzuia. Usijaribu kunidanganya tena, nimeona kwa macho yangu. Nilifikiri tunapendana, nilifikiri tutaoana, lakini umechagua kunisaliti. Kwa muda mrefu Michael alikaa kimya, macho yake akimtazama Anna kwa huzuni. Samahani, aliongea kwa sauti ya chini. Sikujua jinsi ya kukuambia. Ni kweli nimekuwa nikimuona Monica, lakini sijui ni kwa nini nimekukosea. Baada ya kukubaliana na ukweli mchungu wa usaliti wa Michael, Anna alihisi kama dunia yote ilikuwa imemwangukia. Alihisi huzuni, hasira na kuvunjika moyo. Ndoto za maisha ya furaha na Michael zilikuwa zimetoweka kama upepo. Sasa alikuwa na uchaguzi mgumu wa kufanya, kuendelea na uchumba au kuvunja kila kitu. Anna aliamua kuchukua muda wa kufikiria. Aliondoka kijijini na kwenda nyumbani kwa shangazi yake mjini Arusha kwa wiki kadhaa. Wakati akiwa huko, alijaribu kufikiria maisha yake na kile anachotaka. Alijaribu kukumbuka Michael jinsi alivyo, na mwisho wa siku maamuzi yamebaki kwa Anna. Hii ni simulizi ya 255 na hii ni simulizi ya mapenzi na usaliti. Je, Anna, wewe unatamani afanye maamuzi gani? Usisahau kudondosha hapo comment. Anna afanye maamuzi gani akiwa yupo kijijini bado anamfikiria Michael mbali na usaliti ambao amefanyiwa. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kufuatilia simulizi zingine zinazofuata.